Sawa, tunaenda kuangalia namna ya kufanya kucite nini automatically. Unaweka cursor yako hapa. Kwa mfano hii inaandika children are as a future of the nation or family. Sasa sio wewe umesema kusudi isionekane kama ume copy na kupaste, inatakuwa kucite maana yake una appreciate idea ya huyo mtu aliyeitoa, sio kwamba ni wewe una appreciate kwamba somebody said that. Sasa uko unaweka hapa cursor, unakuja kwenye reference hapa, alafu unakuja kwenye cite hapa, kwenye cite hapa, hapo kuna add new source. Ukishaweka hapo inakufungulia hichi kitu kwamba hiki kitu hiki ambako hii taarifa ambayo umeipata wapi? Umeipata ni kwenye kitabu au umeipata ni kwenye ripoti, umeipata ni kwenye sehemu au kwenye journal au ni article au ni kwenye conference au ni kwenye conference. Kama ni kwenye conference labda ni kwenye watu walikuwa wanazungumza hapo kwenye mkutano, aliongea point fulani. Kama ni kwenye conference, maana yake kama ni kwenye conference utaweka conference itakwambia okay, nani alikuwa anasema huyo kwenye conference, washiriki wengine, title ilikuwa inasemeje, ilikuwa ni page gani, ilikuwa mwaka gani, conference name, jina hiyo ya conference ilikuwa inaitwa nani, aliandika hapa, ilikuwa mji gani, na publisher ilikuwa kina nani, unaandika hapo. Hapo kisha maliza vyote hivyo inakumalizia. Kama sio conference labda ni kwa mfano hii hapo hapo tunatoa. Ukija tena sehemu nyingine kwenye add sasa, kwa mfano hiki hapo nini hiyo nini ni report, sio kitabu. Kwa hiyo unakuja kwenye report. Haya, inakuja author ni nani? Sasa kwa mfano tuende tuandike hapo author, maandishi ni nani? Author wa hiyo report
Au so hii hapa ndio huyo tumesema tunamchagua mmoja hapa.
nani huyo?
Let us nimchague tu hapa.
Tunamwandika hapo.
Hapa imeandikwa all.
Hawa ni nani? Author ni pale juu pale kwenye kitabu pale written by.
Yule jamaa.
Kama research yako wewe umeandika sijui written by tegemea nani maklasi. Sasa yule ndo author, uliandika sijui nani kule, yule ndo author tunamwandika hapo. Title ya hicho author yake, mwaka, publisher na mji gani.
Haya, anaitwa Melania Gono.
Author ni nani? Mela.
Melania Gono.
Okay, ngoja tuandike Melania Gono.
Melania Gono.
Gono hivi. Sivyo?
Yeah. Gono.
Aya my lord. Usisome sawa mtoto. Sawa eh?
Yes, over.
Haya Gono. Title ilikuwa inasemeje?
Ndio hiyo title yake alikuwa anasema kwamba
Title is this one.
the experience, challenges and coping resources of AIDS orphans.
Yeah. The
Experience
experience.
mkato
What is experience? Experience au inaandikwa experience.
experience
Yeah, experience
mkato challenges and coping
mkato challenges. Do you understand how to cite challenges? What again?
resources.
As you know, title should start with capital letter.
Yeah.
I know you know it. Challenges and what here? Challenges then and what?
And the coping resources.
And the coping.
Coping resources of AIDS.
Coping. Coping this resources.
Hyphen.
What?
Utaweka hyphen hapo. Resources of AIDS afu hyphen.
Sources of AIDS. AIDS.
Weka hyphen then orphan heading.
Orphan. Of orphan.
Heading.
Heading.
Household in urban area in the free state.
Let, okay, let maybe tuishie hapo, huko ni title.
Yeah.
Okay, which year? In case hapo walipoandika corporate author, kama ameshirikiana na wahusika wengine, sio mwandishi pekee yako, unaweka hapo.
Nakuweka pale
Unaweka hapo, unaweka tiki hapa, inakuletea option hapo.
Mm.
Haya, mwaka gani mwingine? Let continue. Mwaka gani hicho kitu kilifanyika? 2015.
2015.
Naandika tu 2015 hapa. Publisher ni akina nani?
Waliopublish sasa ile research
Hiyo publisher ni akina nani?
mpaka chini.
Publisher muda mwingine unaweza walio publish unaweza kaona hapa hapa au
University of Masters of Social at
yes, University of South Africa. Si ndivyo? Maybe university au muda mwingine unaweza kukuta huko chini University of
South Africa.
naendea kwa kifupi South Africa. Haya, city gani?
Hiyo mji huo sasa.
Mji.
Mji hapo patakuwa imeandika ni South Africa bila shaka huko, au kama kutakuwa na deep zaidi, hii ni Free State, ni Free State. Kama ule ambapo tunaandika tusema ni Moshi Tanzania, si nini, hafu nini umeandika Free State, hiyo city Free State. Kwa hiyo ukienda kwenye Free State, hiki kitu Free State hapo tayari sawa. Ukishapiga hapa, unaona hapo imeandika Gono 2015, hapo umesha cite. Baadaye nikija kwenye kumaliza sasa kwenye kuupdate huku, hii hapo unakuta sio kwamba watu wanaandika kwa mkono hivi hivi, kama tunaandika kwa nani pale. Kwa hiyo hivi kwa mtu hata yule anapokuwa na kagol search yako kisha yeko kwenye flash unapeleka kule kwa nani supervisor wako, anajua kwamba ame cite haja ame cite ameandika auto amefanya automatic, inakuonyesha hivi. Na kikiliki hapa ndani hapa inanipeleka kabisa. Nikianza nitaka kuedit itaniambia source, nikitaka kuupdate ni kufanya nini, itaniendeleza. Sasa baadaye nikitaka sasa kuja kuupdate sasa, labda nataka hizo reference yangu ije hapa, labda ikae labda hapo nikiongeza mstari, labda tuongeze mstari hapo moja, na I'm sure unanielewa. Labda unataka hapo ndo unaweka reference, labda kwamba kweli references zako
Hapo niko na upande wa references.
pale References hizi. Sasa references hizi unazipata kwa kulingana kwa kusoma vitabu, yani kwamba hizo taarifa ambazo unazisoma. Kwa mfano hapo tumeandika na kale ni kajamaa kamoja tu, tumechukua ka sentence kake haka. Kwamba sio sisi tumesema, ni jamaa fulani alisema, huyo aliyefanya research mwaka fulani.
Sasa
Kwa mwenyewe hata anapokuja kupitia research anasema, ah, jamaa wameni appreciate mwanangu ame. Wewe unakuta tegemea 2018, how do you see? Haya, sasa hapo ukisha reference hapo unakuja sasa kwenye hapo unakuja kwenye update. Kwenye pale pale reference unakuja kwenye update hapa. Hapo kuna update, hapo kuna update table, hapo kuna e table of content. Unapiga kwenye table of content hapo kuna za aina nyingi. Kuna automatic table 1, automatic table 2. Automatic table 1 kuna heading na nini na nini. Alafu kuna hizo sawa. Sasa lakini sisi hatuhusiki na table of content, sisi tunahusika na reference.
reference.
Kwa hiyo sasa tunataka tusi update hizo reference. Tunakuja tunaweka hapa kwenye biography.
Unaenda kwenye bibliography.
Kuna ya style kwamba ianze jina la mtu na mwaka, au kuna hii inaanza hivi sasa ya works cited au ya biography. Kwa mfano nachukua labda hii ambayo inakuwa mwaka, halafu na kwa mfano nikichukua hii hapa pap
Sasa hapo sisi ndio tunatumia tutumie nini APA style, si ndio hiyo?
APA style ndio hii. Kwa mfano mnaona hapa inakuonyesha kwamba ni Gono mwaka huu, alafu kitu title unaona hii Free State, kila kitu hapo.
Ndio hiyo ya work cited. Nenda vile vile.
Kama sasa inategemea wewe umewasite watu wangapi. Sasa reference hizo ndio maana kwamba nataka upite usome research hizo research na mtu fulani kwamba hicho, ndio maana tunasema kuandika research ni easy tu, wewe ni kusoma tu heading za watu, ni kufanya tu citing.
Ah, huko niko na upande wa reference kule ndio nilikuwa nazoesha zile reference.
Hapa hakuna cha kusema ni copy and paste, lakini ukiandika tu bila kuweza kumcite watu hivi, hii tunasema bwana umecopy hii kitu umekipata wapi, lini ulifanya utafiti. Kwa hiyo hii inakuwa changamoto. I'm sure you have understand me.
Yeah.